Jabali langu na boma langu, nimwogope nani? Nimuhofu nani? Upendo wako Bwana ni wa milele. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, shida zangu. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, tabu zangu.
Heri kumwabudu Mungu, heri kumuomba yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana na karibu sana katika session yetu hii. Hapa ni neno la maarifa, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini pia kwa ajili ya kuomba pamoja. Mungu ametupa nafasi ya kuona platform hii kwa ajili ya kujifunza na kuomba pamoja. Kuna mwingine anaweza akawa anaweza kuomba, lakini kuna muda fulani tu utahitaji kampani ya maombi ili kuboost zaidi. Na niweze tu kusema tunahitaji sana maombi kila siku, kwa sababu shetani yeye halali, hasinzii hata siku moja, halali wala hasinzii. Lakini ni very unfortunate kwamba watoto wa Mungu ndo ambao huwa wanasinzia, wanalala. Na hatutaki kufanya hivyo. Tunatakiwa tuongeze juhudi, tuongeze juhudi. Biblia inasema kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, kamwe hawezi kurithi uzima wa milele. Wale wenzetu tukiona wanasali mara 5 kwa siku, wako kwenye maombi yao wanasali mara 5 kwa siku. Tena ukiwakuta kwenye kazi yao muda wa sala hawachukui hata hela yako, wenyewe wanakuambia tembea, nenda. Tukirudi kwenye sala ndio tunaweza tukakuhudumia. So tunahitaji kuongeza juhudi zaidi kwa ajili ya maombi. Na niseme tu programu hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kukushawishi, ya kukupa moyo zaidi, ya kukutia moyo zaidi uendelee kuomba mwanamke. Kwa sababu Bwana ametuamini, Bwana ametupa nafasi ya kuwa watumishi wake kupitia njia ya maombi kama walinzi. Mara nyingi huwa nasema na huwa nasema na nitaendelea tu kusema kwamba Mungu ametuweka sisi tuwe walinzi. Na walinzi sisi tunalinda kwa njia ya maombi mpendwa. Kwa walinzi tunalinda kwa njia ya maombi. Usidanganyike. Huyo mume wako utamlinda tu kwa kuangalia SMS zake kwenye simu. Utamlinda eti kwa kuangalia leo ameenda hapa, ameenda kule. Hapana, ni kwenye maombi. Kwenye maombi ndio utamlinda. Ukiwa mtu wa maombi, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakupa hata taarifa ambazo pengine mume wako hakupi au hajawahi kukupa ama hana mpango wa kukupa, lakini kwa sababu wewe ni mlinzi, Bwana atakutonya, atakwambia mwanangu, kuna 1 2 3, shughulikia hiki katika maombi. Nafasi tuliyopewa kwenye maombi ni nafasi kubwa sana. Laiti tungeifahamu vizuri, tungeongeza nguvu zaidi. Na hakikisha haukosi siku, siku yako haipiti bila kuomba. Utaomba maombi haya ambayo tunakutana hapa, lakini unaweza kuwa na maombi yako binafsi. Tafadhali omba, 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 omba. Maisha tuliyopewa hapa duniani, Bwana ametupa neema ni kuomba. Tunaomba mpaka kieleweke. Karibu sana katika platform hii, na ninafurahi sana kuweza kuwa nawe mahali hapa. Ninaamini ya kwamba liko jambo ambalo Bwana amelikusudia kwa ajili yetu kupitia maombi haya ya muda huu. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu kila siku ananipeleka viwango hadi viwango vingine. Ninashukuru sana nyote ambao mnanisupport kwa njia ya maombi yenu.
in private ama in public. Mungu akubariki sana. Yote ambayo unatamka neno kwa ajili yangu, Mungu aendelee kukubariki. Ikiwa ni mara yako ya kwanza ama sio mara ya kwanza lakini hujafuatilia vipindi vingi, niweze kukushawishi tafuta vipindi ambavyo nimezungumzia toba ya kina. Tafadhali ingia, dive in kwenye hiyo toba ya kina. Omba, endelea kuomba, kwa sababu hapa pia tunataka kuwa karibu zaidi na Mungu. Na tunakuwaje karibu na Mungu? Ni toba tu, tunajitakasa every time ili tuendelee kuwa karibu na Mungu. So karibu sana sana kwa kuweza kuwa pamoja hapa katika kipindi, na Mungu akubariki sana sana sana. Na leo tunakwenda kuomba maombi maalum sana. Unajua shetani siku zote huwa anapambana sana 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 ili kuharibu kusudi la mtu mahali fulani. Na shetani amejificha mno, huwezi kumfahamu. Shetani amejificha kiwango kikubwa sana. Na mara nyingine anaweza kavaa koti fulani hivi ambalo liko very decent na huwezi kufahamu. Lakini ana siri, ana agenda behind, ana agenda nyuma yake ya kuharibu lile kusudi la Mungu kwenye maisha ya waamini. Sasa leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya kuwafichua maadui. Kuna watu me relay sana na watu, mmekuwa rahisi sana, mmekuwa mkijirahisisha sana. Unakutana na mtu siku moja, siku mbili, anakuambia mimi bana, mimi mtumishi wa Mungu, mimi huwaga naombea watu, mimi nafanya nini. Unajiachia, unamwaga siri zako kule. At the end of the day unakuja kukutana na bomu ambalo pengine lisingekupata kama ungekuwa mtu makini. Sasa maombi ya leo ni maombi ya kuomba umakini zaidi. Kuwa makini katika kila tunalolifanya. Kuwa makini kwa watu ambao tutawaamini. Kuwa makini. Unaweza kafika mahali ukaamini kwamba watu ni watu ambao pengine tuko nao sawa, lakini kumbe behind kuna watu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya uharibifu. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Bwana tukamwambie Bwana tusaidie, tuwe makini, awafunue hao ambao wamejificha, ambao wamevaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu, wamekuja for our own destruction. Bwana asiwaache wakatufanyia uharibifu. Bwana asiwaache wakatuharibia vitu vyetu. Kuna watu, mtu unamwalika mtu kwenye ofisi yako, unamwalika kwenye biashara yako, lakini kumbe ni adui. Kumbe ni adui. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Mungu kuomba Mungu akawafichue.
Ni upendo wako Bwana ni wa milele. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, shida zangu. Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, tabu zangu.
Heri kumwabudu Mungu, heri kumuomba yeye, maana tumeumbwa na yeye, maana tumeumbwa na yeye.
Tunahitaji macho ya rohoni ili kuona yale ambayo Bwana amekusudia tuyaweze kuyaona. Kuna mtu unaweza kaalika mtu katika ofisi yako kama nilivyosema, ukamweka hapo ili akusaidie kazi, lakini ni agent wa kuzimu. Sasa kama huna maombi kama haya, hutagundua kirahisi. Sasa maombi kama haya ni akiba, yanaweza kukusaidia leo, yakakusaidia kesho, kesho kutwa, mtondogona baadaye huko. Maombi haya ni akiba ili watu unaokutana nao uweze kuwapima. Haya maombi ya leo ya kuwezesha kupima watu unaokutana nao. Upime hawa watu wana lengo gani na mimi, huyu mtu ana lengo gani na mimi. Unaweza ukaingia katika eneo fulani na mtu akaonekana kama anakuchangamkia sana, lakini nyuma yake ana agenda fulani ambayo sio nzuri. Sasa maombi haya ya leo yatakuwezesha kukutenga na hao watu. The moment utakapokutana nao, baada ya kufanya haya maombi, Bwana atakupa kugundua kwamba huyu mtu sio sahihi, huyu mtu ni sahihi. So maombi haya ni muhimu sana siku ya leo, ya kuweza kutengwa na watu wabaya, kutengwa na maadui ambao wamejificha kama ni marafiki.
Shetani akitaka kuja kukuharibu, yeye anakuja kama vile ni rafiki. Akija na mapembe yake anajua utakimbia. Atakuja kama rafiki, atakuja kama mtu wa karibu sana ambaye pengine anahitaji kukusaidia, lakini behind it kuna ajenda mbaya. Sasa leo tunakwenda kumwambia Bwana, enough is enough. Inawezekana kwamba tuliwahi kukutana na watu na tukawaamini, tulikutana na watu tukawa embrace, tukaona kama vile ni watu wema, ni salama, lakini kumbe walikuwa ni watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Leo tunakwenda kufichua mbwa mwitu wote ambao wamejificha kwenye maisha yetu, wamejificha ili waje watuharibie kusudi la Bwana. Lakini baada ya maombi haya ni kutamkia kwamba kila atakayekuja mbele yako na amepanga mabaya mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo, hii nguvu ya maombi itakuwezesha kumtambua. Itakuwezesha kumtambua huyu adui ambaye ametumwa na shetani ili aharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na maombi haya ya leo yatalenga pia kuwaondoa watu ambao wametumwa na uharibifu, Mungu akiwa expose. Bwana akapate kuwa expose hawa ambao wanakuja na uharibifu kwenye maisha yetu. Wamejificha sana, wameficha vitu vya siri. Kuna dada moja ni mdogo wake kabisa huyu. Nazungumzia mdogo wa damu kabisa, ndugu yake aliyemkaribisha nyumbani, aliyekaa naye nyumbani, lakini ndio aliyekuja kumtendea mambo mabaya sana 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 sana. Kwa lazima ujifunze kuombea hata watu ambao unakaa nao nyumbani. Kuna mwingine anaweza akaja na nia nzuri kabisa, lakini kwa sababu mlango wake uko wazi, shetani akaingia akamtumia kuleta destruction. Kuna sehemu unaweza ukaenda na ukakuta watu pengine wako karimu kweli kweli, lakini katika wale kuna ambao wana ajenda nyuma yake. So maombi ya leo yanalenga kukuondoa, kukutenga na watu wabaya ambao wamepanga mabaya dhidi yako, ambao shetani amewatuma kushughulikia maisha yako. Unajua, wachawi siku zote huwaga hawana sababu. Eti kwa sababu ukufanya hichi, hapana. Unaweza ukafanya kitu kizuri kabisa kwa mchawi, lakini kwa sababu tu ana roho ya uchawi akaanza kukufanyia vitu katika ulimwengu wa roho. Tunakwenda kuomba. Maombi haya yanalenga kukutenga na watu wabaya, kukuficha mbali ya watu wabaya ambao wametumwa kwa ajili ya uharibifu kwenye maisha yako. Unakwenda kulindwa na nguvu ya Mungu ambayo itakusaidia kutambua. Lakini kwenye maombi haya pia tutaombea watu ambao tupo nao karibu, watu wetu wa karibu ambao wengine hawana nia mbaya, ni watu wazuri tu, lakini kwa sababu hawana Mungu au pengine wanafungulia milango, shetani anaingia, anataka watumie hao. Sasa tutaomba kwa ajili ya wale ambao unakutana nao ni watu wapya au wengine tayari ulishawahi kukutana nao, lakini they have bad agendas, wana agenda mbaya. Tutaomba hizo agenda zao ziharibike kwa jina la Yesu Kristo. Ziharibike. Kuna watu wameharibiwa maisha yao kwa ajili ya watu fulani fulani hivyo waliokutana nao. Hao watu waliwashauri vitu ambavyo viliwaletea hasara. Hao watu waliwashauri vitu ambavyo viliwaingiza kwenye mitego na matatizo. Sasa bila kuwa na maombi ya ulinzi, ya guarding mapema, kwamba Mungu wangu ninaomba kwa watu nitakao kutana nao, ikiwa huyu mtu amekuja kwenye maisha yangu ili kuharibu kusudi la Mungu, Baba ninaomba muondoe, Baba ninaomba mtenge nami kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa mtu fulani ametumwa kwako kwa ajili ya kuleta uharibifu, tunayo mamlaka ya kusema achia maisha yetu, achilia kwa jina la Yesu. Siku hii ya leo tutakwenda kumwambia Bwana, tutakwenda kuzungumza na Bwana. Haijalishi mazingira gani ambayo tumekutana nayo ambayo yamekuwa ni headache. Kuna watu ambao wamekutana nao wakakusababishia shida hapa na pale. Sasa maombi ya leo ni ya kumwambia Bwana, kila ninayekutana naye ambaye sio wa kwako, wacha moto mlipukie, umharibie mipango yote aliyoipanga dhidi yangu. Tunayo mamlaka. Hata sasa mjaomba, tuombe. Kuna mambo mabaya yanatokea kwa sababu hatujaomba. Kuna watu wabaya tunakutana nao na wanaleta madhara kwa sababu hatujakuwa na maombi ya akiba kama haya. Sasa hivi ninapata hii revelation, kuwa na maombi kama haya ya akiba. Unaomba leo lakini huwezi jua ni kitu ambacho kingetokea kesho kutwa, lakini kwa sababu umekiomba leo, kitakapokuja kutokea kesho kutwa, haya maombi uliomba leo yanakuletea ulinzi.
Kuna watu umefika kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo ya ibada, kwenye maeneo mbalimbali, mkawakaribisha watu ambao ni maagent wa giza kwenye maisha yenu. Mkawakaribisha watu ambao ni maagent wa kuzimu kwenye maisha yenu. And kuna video fulani like kuitengeneza jinsi maagent wa giza ambavyo wanawateka watumishi wa Mungu walioko kanisani kwa hila zao. Sasa maombi yetu tunakwenda kumwambia Bwana, imetosha, imetosha. Kuna watu tumekutana nao wametuharibia maisha yetu, wametuharibia mambo yetu, lakini kwa maombi haya kila atakayekuja akiwa na mpango wa giza anapigwa kwa jina la Yesu, anapigwa hata faulu kwa damu ya mwana-kondoo, hata kama amejificha kiasi gani. My God, naisikia kuingia kwenye maombi hata kabla ya muda wa maombi. My God, my God, my God, my God. Shetani anaweza akakupangia ratiba yake miaka 10 iliyopita akaipanga, akakupangia watu utakaokutana nao, wawe ni kama watu marafiki, wawe ni kama watu ambao watakuwa karibu na wewe, lakini hao watu wako na ajenda mbaya nyuma yao, wana ajenda mbaya shetani. Sasa ni maombi tu pekee atakao kutenga na hizi ajenda za giza. Ni maombi tu pekee atakutenga na watu kama hao. Bwana atakutenga nao mapema kweupe. Sasa kuna watu wengine inatokea kwamba anakutana na hii changamoto na yule mtu anakuwa ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya distraction na anakaa naye muda mrefu. Anakuja kugundua when it's too late. Yani wakati akiwa ameshafanya kila kitu ndio anakuja kugundua ya kwamba kumbe huyu mtu alinifanyia jambo hili, kumbe huyu mtu alikuja. Hapana, hatutaki kufika huko kwenye hayo madhara. Tuingie kwenye haya maombi ya akiba, yani maombi ya akiba, yani maombi ya akiba. Unaweza yatumia leo, unaweza yatumia kesho, unaweza yatumia the rest of your life. Kumwambia Bwana ninaomba, Bwana ninakusihi, kila mbaya anayekuja kwenye maisha yangu anakuja na ngozi ya kondoo, nitakapokutana naye, nitakapokutana naye, nitakapoongea naye, moto ulipukie, agundulike katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo. Shetani anaweza kukuandalia mtu ambaye ni wa karibu miaka mingi sana, na ule muda ambao mna ukaribu anaweza sifanye jambo lolote kwa muda ule akafanya. Yaani huyu mtu unaweza kukutana naye 2020, lakini ile tukio anakuja kulifanya 2025. Sasa hii 2020, between 2020 mpaka 2025 amekutengenezea trust. Amejenga trust kwako, umemwamini. Ile siku anakuja kukulipua, hauamini macho yako. Hauamini, huyu ni yule ambaye nilikuwa namwamini. Huyu ni yule ambaye nilikuwa ninaona kama ni vile amekuja kwa ajili ya kusudi fulani. Kwa lazima kuomba. Lazima kuomba. Tuombe hata wale wachawi wanaokuja kwa njia ya siri, kwa njia ya giza, kwa njia ya maombi, tunapewa neema ya kuwapiga kwenye ulimwengu wa roho, kuharibu hiyo mipango yao, kuomba kwa ajili hata watoto wako. Kuna watu wabaya wameandaliwa mbele yao huko mbeleni, miaka 10 mbele mbele. Tunawapiga watu sasa hivi, tunaharibu hiyo mipango yao right now. Shetani waga anapanga mipango yake mapema. Biblia inatuambia kwamba yeye anatujua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, anatufahamu. Na kama anatufahamu, shetani naye huwa anaiga, anajaribu kukutengenezea mipango yake muda mrefu sana. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Ashukuriwe Mungu ambaye ametupa neema ya kufanya maombi siku ya leo, ya kuwafichua wote wabaya ambao wametumwa kwenye maisha yetu, wametumwa kutuondoa kwenye kusudi la Bwana, wametumwa kutuondoa kwenye mpango wa Bwana. Leo tunawapiga kwa jina la Yesu. Leo tunawasambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Tuingie mbele za Mungu kwa toba fupi, alafu tukamwambie Bwana, yumkini kuna watu tumewakaribisha tu, tumekuwa ni watu wa rahisi rahisi tu. Tumejirahisisha sana kwa watu ambao wamekuja kuleta madhara kwenye maisha yetu. Na mara nyingine hata unamwambia siri zako, unamwambia mambo yako. Wengine wamekuja kuagia kwamba unajua mimi ni mtumishi wa Mungu bwana. Mimi nina maombi, ninaombea watu. Njoo tuombe pamoja. Njoo nitakuombea. Na wewe unajilegeza tu, unajiachia kirahisi, unampa mahitaji yako, unampa mambo yako. Kumbe yeye alikuwa na lengo la kukuchimba. Akuchimbue, ajue wewe maisha yako yakoje. Akishajua sasa anapata pa kukupiga. Anapata kwa kukupiga. Nimekuwa na kesi hizi sana muda mrefu sana wakati kwa kwenye huduma. Kuna watu wanakuja kabisa, yani unasikia ndani yako huyu ni agent wa kuzimu kabisa. Lakini ndio yeye anajiweka kama mwombezi.
Anajiweka ni kama mtu yuko very deep kwenye maombi. Anajiweka ni kama hivi nabii fulani hivi ambaye anaweza kuona sana maisha ya watu. Na pengine kweli anaona kwa sababu amepewa pepo la utambuzi. Anaweza akaona vitu fulani kwenye maisha yako, akakwambia mama, mimi nimeona hichi na hichi na hichi kwenye maisha yako. Alafu na wewe kwa sababu kile kitu alichokuambia umekiamini ukaona ni kweli, unaanza kugain trust. Kumbe huyu mtu ana pepo la utambuzi ndani yake ambalo analitumia kumanipulate maisha ya watu. Kuna watu wameharibiwa destiny yao kuwa watu wa design hii, walioamini kwenye centers za maombi, walioamini sehemu mbalimbali walizokutana nazo, neno akajitambulisha, mimi ni mwana maombi, mimi huwa ninaona, mimi huwa hivi na hivi. Kumbe yule mtu ni agent wa kuzima 100%. Anataka tu akuchimbe, ajue una shida gani, ajue una tatizo gani ili akulipue. My God, tunahitaji jicho la rohoni. Tunahitaji jicho la rohoni ya kuwaona. Unahitaji jicho la rohoni, mwambie Bwana, naomba jicho la rohoni. Atakapokuja mtu mbaya, atakapokuja adui mbele yangu ili kuniondoa kwenye kusudi la Bwana, wacha nimuone mapema kabla hajanifanyia uharibifu. Tukaangalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango 15 na mstari 25 anasema, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui zake wote chini ya miguu yake. Kwamba unapokuwa na umiliki, hawa maadui lazima waweke chini ya miguu yako, wasikutawale, wasikupandie kichwa, wasikuelekeze. Tunakwenda kumwambia Bwana atusaidie. Tunakwenda kuomba Bwana atusaidie siku ya leo. Hawa maadui ambao wamejificha kwa siri wafichuliwe katika jina la Yesu. Waliovaa ngozi ya kondoo wafichuliwe katika jina la Yesu. Wafichuliwe kwa damu ya mwana kondoo.
Umenishika Bwana, umeniponya Bwana, tabu zangu.
Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28:25 anasema Bwana atakufanya. Okay, Kumbukumbu la Torati 28, yes, na mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 7 anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Watakuja kwa njia moja, lakini wataondoka kwa nini? Kwa njia saba. Hawa maadui wanaokuja kwenye maisha yako wanakuja ni kama vile ni watu wazuri, lakini wamekuja kwa ajili ya uharibifu. Leo tuko katika maombi haya kumwambia Bwana, wote wanaokuja kwetu ni kama vile ni watu wazuri, lakini sio watu wazuri. Bwana akashughulike nao katika jina la Yesu Kristo. Na ukisoma katika kitabu kile cha Waamuzi 5:31, Waamuzi 5:31 nasema, na waangamie vivyo hivyo adui zako wote e Bwana. Na waangamie vivyo hivyo adui zako wote e Bwana. Maadui wa Bwana kwenye maisha yetu waangamie, asibaki hata moja. Wote waliokuja na uharibifu waangamie. Hiyo ni kwenye biashara, hiyo ni kwenye huduma, hiyo ni kwenye chochote, waangamie. Ukisoma katika Samuel wa pili 22 na mstari 18 anasema, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia. Akaniokoa na adui yangu wenye nguvu. Bwana akatokwe na maadui. Kuna maadui wana nguvu. Mungu tu mwenyewe ndio anahitaji kutuchomoa hapo na mkono wake. Kuna watu mmeshikiliwa na maadui wenye nguvu. Mnahitaji mkono wa Bwana kuwachomoa hapo kwa jina la Yesu. Kuwatoa hapo kwenye hiyo mikono. Maana mkono wa Mungu haushindwi na chochote. Mungu mwenyewe aachilie neema yake utoke hapo katika jina la Yesu Kristo. Natamani tuende mbele za Mungu tukamwambie Bwana, tunaomba rehema, utusamehe pale ambapo tuliwaruhusu watu bila kumuuliza Bwana. Tuliruhusu watu bila kumuuliza Bwana.
Tuliwaruhusu watu kwenye maisha yetu bila kuuliza uelekezo wa Roho Mtakatifu. Tukawaruhusu wale watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba rehema e Bwana Mungu wangu na Baba yangu e Bwana. Yumkini kuna watu niliwaruhusu kwenye maisha yangu na ni watu ambao sikukuuliza Bwana unielekeze juu yao Bwana. Nikawaruhusu tu, nilikutana nao Bwana, na nikawaruhusu kwenye maisha yangu bila kujua ya kwamba yumkini watu hawa wametumwa kwa ajili ya uharibifu wangu. Ninaomba rehema na masamaha Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba huruma zako Bwana wa majeshi. Ninaomba Bwana unisamehe, mfalme wa amani. Unioshe kwa damu yako ya thamani. Pengine nilikuwa mwepesi kwa habari ya kuwaambia mambo yangu, na Bwana hukuniruhusu niwaambie, lakini Bwana mimi nilikuwa na kiherehere na kuanza kueleza mambo yangu. Ninaomba Bwana unihurumie, unisamehe kwa damu yako ya thamani. Ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani, e Mungu. Ninaomba unihurumie, Mungu mwenye enzi. Ninaomba unihurumie Baba utukufu. Ninaomba Jehova unihurumie mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba huruma zako Bwana, unisamehe Bwana. Kwa namna ya kibinadamu Bwana sikuelewa. Yumkini shetani alikuwa amepanga vitu juu yake na mimi sikuelewa. E Bwana, ninaomba unirehemu e Bwana. Ninaomba unisamehe Bwana kila niliyekutana naye na pengine alibeba kusudi baya la shetani kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninaomba rehema, naomba rehema Bwana, nisamehe. Omba rehema, omba rehema, omba rehema kwa watu ambao uliwapokea kirahisi rahisi kwenye maisha yako bila kumuuliza Bwana. Bila kuwa na wakati wa kumuuliza Bwana. Usiwe tu mtu mwepesi tu, ukawa mwepesi mwepesi tu kukutana na watu tu na ukajiachia, ukaachilia mambo yako, ukawaambia mambo yako bila kumuuliza Bwana. Si kila mtu ambaye utaongea naye. E Mungu, ninaomba rehema, tusamehe. Kuna watu pengine waliwahi nipigia simu ya Bwana, nisijue kumbe ni watu wabaya, na mimi nikapokea simu zao. Ninaomba rehema Bwana unisamehe. Ninaomba rehema ya Bwana kwa kufungulia mlango huo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Yumkini walileta na vizawadi, waliniletea zawadi e Bwana, mimi bila kukuuliza nikapokea zawadi zile. At the end of the day zikaniletea madhara. Ninaomba rehema e Bwana, hebu omba rehema, rehema, rehema mbele za Bwana. Watu ambao wamewapokea, ambao wamefanyika kuwa waharibifu kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ikiwa jambo hili halijawahi kukutokea huwezi kuelewa, lakini kama uliwahi kutokea na jambo hili, utaona jinsi mambo haya yanakuwa na shida. Mwambie Bwana achilie huruma zake ulipopokea watu bila kumuuliza. Ulipowapokea watu kwenye maisha yako bila kumuuliza. Watu tu umekutana nao, pengine tu wajua umewapokea kwenye maisha yako bila kumuuliza Bwana. Oh Bwana Yesu, tusaidie, mfalme wa amani. Bwana Yesu Kristo, tunaomba uturehemu, tusaidie Jehova Jire, Jehova Shama, uturehemu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba utuhurumie, mfalme wa amani, utuhurumie. Elishadai Baba utukufu, utuhurumie. Elishadai Mungu wa milele, utuhurumie. Bwana Yesu tuhurumie. Shetani anatupangia mambo mabaya, anawaandaa watu ni kama watu wazuri, lakini wanakuja kwa ajili ya uharibifu. Wengine wanakuja ni kama vile wanahitaji maombi, lakini kumbe ni watu waliotumwa na shetani. E Bwana, nitawajuaje? E Bwana, usiponijulisha. Ninaomba Bwana kupitia maombi haya, maombi haya yawe ulinzi Bwana, yawe ulinzi kwa ajili yangu, yawe ulinzi kwa ajili ya msikilizaji. Watu wote wabaya waliotumwa kwenye maisha yetu waaibishwe kabla hawajaleta uharibifu. E Bwana, wafunuliwe, aibu yao iwe wazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila anayejipanga kuja kwenye maisha yangu kwa uharibifu wake, e Bwana, hatopata nafasi katika jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye maombi right now. Tunaingia kwenye maombi right now. Haya ni maombi ya vita. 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 Ninaharibu kila nguvu ya giza. Ninaharibu kila mipango ya shetani iliyopangwa na adui ili kuniletea watu waniharibie karia yangu, waniharibie kusudi la Bwana. Hao watu waliotumwa na shetani, kwa jina la Yesu, kabla hawajafika kwenye maisha yangu, moto walipukie, moto walipukie, moto walipukie, moto walipukie, moto walipukie. Maajenti wa giza waliotumwa kinyume na maisha yangu, waliotumwa kinyume na mambo yangu, ninaamuru moto, ninaamuru moto walipukie, naamuru moto, ninaamuru moto walipukie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Oh Bwana, ninaomba neema yako ikatulinde Bwana. Shetani anapanga mambo mabaya kila siku, anapanga mambo mabaya kila siku, lakini Bwana uko wewe ambaye unatulinda. Utulinde na watu wabaya ambao shetani amewaandaa kwa ajili ya kuharibu kusudio letu kwenye maisha yetu, e Bwana, kuharibu kusudio lako kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu akutenge na watu wabaya, akutenge na watu wabaya. Kuna wengine ambao tayari umeshakuwa na contact nao, umeshakuwa karibu nao, lakini shetani ana ajenda za siri ndani yao. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru moto uteketeze, uharibu kwa jina la Yesu. Moto uteketeze haya mavazi yao ya kondoo waliovaa kujivisha kama ni mkono wana kondoo, lakini ni mbwa mwitu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie Mfalme. Mungu ninaomba unisaidie. Yesu Kristo ninaomba unisaidie Bwana. Maombi haya ya siku ya leo ni akiba mbele zako Bwana. Maombi haya Bwana yakazuia watu wabaya ambao wanatumwa kinyume na maisha yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na watu ninaoishi nao, kinyume na watoto wako Bwana wanaofuatilia maombi haya. Hawa watu wameandaliwa na kuzimu, hawa watu wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Bwana tusaidie Bwana. Mungu wangu ninaomba unisaidie mimi mwanao. Nisaidie Bwana, kuna wakati wanajificha mno, sio rahisi kuwajua, lakini wewe Bwana unawajua wafichue, lakini wewe Bwana unajua wafichue. Oh Bwana Yesu ninaomba utusaidie. Yesu Kristo ninaomba utusaidie Bwana, utusaidie watumishi wako. Ninaombea watumishi wako kweli wanaosimama na kweli yako Bwana, uwatetee Jehova Jire, uwatetee Mungu wa milele, uwatenge na watu wabaya, uwatenge na hila za mwovu ibilisi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila hila walizozipanga dhidi ya watumishi wako, ninaharibu ya mipango yao, nateketeza ya mipango yao, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wote waliotumwa kwa ajili ya uharibifu, Bwana ninaomba wasijifiche. Wasijifiche Bwana, utujulishe, utujulishe kwa ndoto, utujulishe kwa maono. Wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya uharibifu, utujulishe mapema Bwana, utujulishe kabla hawajatukaribia, utujulishe Bwana, utujulishe Bwana. Wewe unayefichua mambo ya siri, utujulishe Mungu wetu, Baba yetu Bwana. Usiache Bwana tukatembea gizani, tukatembea gizani Bwana, usiruhusu, usiruhusu Bwana tukatembea gizani, usiruhusu Jehova Jire, usiruhusu Jehova Shama, usiruhusu tukatembea gizani Bwana, usiruhusu adui zetu wakatuotea Bwana, usiruhusu, usiruhusu Bwana adui zetu wakatuotea, Mungu wa milele Bwana. Mungu wangu ninaomba utusaidie Bwana, ulisaidie kanisa lako. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Uturehemu Bwana, uturehemu Jehova Jire, uturehemu Jehova Shama, uturehemu Jehova Elishadai, uturehemu Mungu wetu mwenye uweza, uturehemu Bwana Mungu mwenye uweza. Bwana utusaidie, tunahitaji rehema zako Bwana. Bwana usiruhusu wabaya wakatukaribia, usiruhusu Bwana wabaya wakatukaribia, usiruhusu wabaya wakatukaribia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, adui zetu wasitukaribie kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba adui zangu wasikaribie mume wangu, wasikaribie watoto wangu, wasikaribie watoto wako waaminifu, e Bwana, wanaofuatilia platform hii Jehova Jireh, adui asiwakaribie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Adui waliojificha kwa siri wasitukaribie kwa damu ya Yesu, wasitukaribie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maombi haya yawe akiba, maombi haya yawe akiba, maombi haya yawe akiba kwa jina la Yesu, yawe akiba kwa leo na kwa baadaye, kwa jina la Yesu. Hawa adui zetu Bwana wasituweke kwenye mikono yao. Zaburi 31:8 inasema, wala hukunitia mikononi mwa adui. E Bwana, ninaomba usije ukanitia mikononi mwa adui yangu. E Bwana, ninaomba usitutie mikononi mwa adui zetu wanaotupangia mabaya, usitutie mikononi mwa Bwana kwa jina la Yesu. Uzao wangu Bwana usitie kwenye mikono ya adui. Omba, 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 omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya familia yako, mume wako, ili wasitiwe kwenye mikono ya adui, ili wasitiwe kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Maadui zetu wawekwe wazi mapema, wawekwe wazi mapema, wasilete uharibifu kwenye maisha yetu, wasilete uharibifu kwenye ndoa zetu, wasilete uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, wasilete uharibifu ndani ya kanisa la Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wasilete uharibifu ndani ya kazi ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wasilete uharibifu Bwana. Usiruhusu maadui ya Bwana wakaleta uharibifu juu ya maisha yetu. E Bwana, ninaomba usiruhusu. Umesema ombeni lolote nanyi mtapewa. Nami ninaomba Bwana, ninakusihi Jehova, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba, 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 ninaomba. Oh Bwana, adui zetu wasipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo. O Mungu wetu Bwana tusaidie. Yamkini hata adui zetu wana nguvu nyingi e Bwana. Oh, lakini adui zangu ni wazima wenye nguvu, na wanaonichukia bure wamekuwa wengi. Mwambie Bwana, adui wenye nguvu wasipate nafasi kwenye karia yako, wasipate nafasi kwenye biashara yako, wasipate nafasi kwenye ndoa yako, wasipate nafasi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Mungu wetu. Bwana, wamepanga mipango ni asiri mno Bwana, wamejipanga kwa siri mno Bwana, lakini wewe tu ndio utakayetuokoa Bwana, lakini wewe Bwana ndio utakayetuokoa Bwana. Yesu utatuokoa wewe Bwana, utusaidie Yesu Kristo, tusaidie, utusaidie Bwana, tusaidie, wewe ndio unayejua Bwana. Bwana tusaidie Bwana. Mungu wangu, niponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Mwambie Bwana, mwambie Bwana akuponye na adui zako. Sasa na Zaburi ya 59 na mstari wa kwanza, akuponye na adui zako wanaopanga mabaya dhidi yako, wanakuloga usiku na mchana, wanakutamkia maneno mabaya usiku na mchana, na wewe ingali hujui. Mungu atuponye nao. Mungu ninaomba uniponye na maadui, ninaomba uniponye na maadui Jehova Jireh, ninaomba uniponye na maadui, ninaomba uniponye na maadui. Mwambie Bwana, mwambie Bwana atuponye, atuponye na maadui, aliponye kanisa lake na maadui wanaojipanga dhidi yetu kwa jina la Yesu. Yesu tunaomba tusaidie. Yesu tusaidie Bwana, utusaidie Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana, hatuwezi wenyewe Bwana kuwatambua watu hao wanaokuja na hila, hatuwezi kuwatambua, lakini wewe Bwana unajua, wewe unajua Bwana, unajua, unajua Bwana, unajua. Usiruhusu kanisa lako Bwana liharibiwe Bwana na maadui, mfalme wa amani. Usiruhusu Jehova, usiruhusu, usiruhusu kanisa lako Bwana likapotea mbali na maadui waliojipanga kwa siri, na maadui waliojipanga kuharibu. E Bwana, tunakimbilia kwako Bwana, tukimbilie wapi? Hatuna pengine pa kukimbilia e Bwana. Maadui zetu wana nguvu, lakini wewe una nguvu zaidi ya Bwana. Bila wewe tunawezaje kuwashinda? Baba, ninaomba kwa ajili ya maadui wa kazi yako, maadui ya kazi yako ya utakatifu Bwana.
Wanaopambana usiku na mchana kwenda kwenye nyumba za watoto wa Mungu ili kuwaondoa kwenye kweli yako, ili kuwaondoa kwenye kweli yako. Mungu wetu tusaidie Bwana. Yesu tunaomba tusaidie Bwana. Ulisaidie Bwana kanisa lako Jehova. Utusaidie Bwana na maadui waliojificha. Wamejificha kwa siri e Bwana. Wewe uonaye sirini Bwana, wafichue e Bwana. Uonao sirini Bwana, walipue kwa moto. Waachie maisha yetu kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa damu ya Yesu, achia. Mipango yenu ninaiharibu, hiyo mipango yenu ninaiteketeza, hiyo mipango ya giza ninaibomoa kwa damu ya Yesu. Ninaharibu hiyo mipango kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba mbele za Mungu, omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya uzao wako. Adui amejipanga kinyume na uzao wako. Unaona shetani anasema atauponda, atagonga kisigino cha uzao wa mwanamke. E Bwana, ninaomba utusaidie, usaidie uzao wangu, saidie uzao wa mwanamke huyu anayesikiza, anayefuatilia maombi yako moyo dhati. Tusaidie Bwana uzao wetu, adui wasiupate, adui asiupate kizazi chetu, adui asiwapate kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e Bwana, utulinde Bwana. Wanaotupangia mabaya ni wengi, adui ni wengi e Bwana, wanaotuchukia ni wengi, lakini Bwana tunakimbilia kwako. Tukimbilie wapi Bwana? Kwako kuna uzima, kwako kuna ulinzi, kwako kuna msamaha. Tunakimbilia kwako Jehova Jire, Jehova Shama Elishadai, Jehova Jire, Mungu wetu mwenye weza. Oh, Mungu wetu Baba, Mungu wetu Baba, Mungu wetu. Oh, Mungu wetu mfalme wa milele. Oh, Mungu wetu, Mungu wa utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Bwana tunaomba usaidizi wako. Tunaomba usaidizi wako Jehova Jire, Jehova Shama, utusaidie. Jehova Jire, utusaidie. Jehova Nisi, utusaidie. Jehova mwenye uweza, utusaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mipango ya siri ninailipua kwa damu ya Yesu. Hiyo mipango ya adui kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu uwaweke adui zangu mbali nami, mbali na uzao wangu, mbali na watoto wako, mbali na kanisa lako. Hao maadui wakae mbali, wakae mbali, wakae mbali, wakae mbali, wakae mbali, wakae mbali na kanisa lako kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba tumiminie moto, utulinde na nguzo za moto, utuzungushie nguzo za moto Bwana, ili maadui zetu wakae mbali nasi, wakimbie kwa jina la Yesu, waondoke kwa damu ya Yesu, watuachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Adui aliyejificha kwa siri, aliyejificha kama magonjwa, aliyejificha kwenye uchawi, kwenye ushirikina, ninamlipua right now, ninamlipua right now, ninamlipua right now. Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Uharibu ya mipango ya giza, uharibu ya mikakati ya kuzimu iliyopangwa kwa siri. Maadui zetu hamtatuona, ninawapiga pofu, ninawalipua. Hamna mamlaka juu ya kanisa, juu ya nyumba yangu, in the name of Jesus. My God, my God, my God, my God. Omba, you can pray, you can pray, you can pray for your family. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya kila kitu chako. Hata kama kila kitu unachokiona sasa hivi kiko sawa, wewe omba. Nimesema maombi yani akiba. Maombi yao unayoomba leo ni akiba. Huwezi jua kesho atakulinda wapi, huwezi jua kesho utalindwaje. Hebu omba, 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 omba ulinzi. Tamka ulinzi wa Bwana, tamka ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Ama adui wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Maadui ya ndoa yako wapigwe, maadui ya familia yako wapigwe, maadui ya imani yako wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Shambulia, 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 shambulia. Ninashambulia katika ulimwengu wa roho kila nguvu za giza, kila maadui wa imani yangu wanaopambana kunirudisha nyuma kiimani. Ninawashambulia, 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 ninawashambulia kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwana-kondoo ninashambulia, ninashambulia maadui wote, ninawashambulia maadui wote mliotumwa kinyume changu, mliotumwa kinyume cha kanisa takatifu la Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninawashambulia, ninawashambulia, ninawashambulia. Moto upite, moto uharibu, moto wateketeze kwa jina la Yesu. Asiwepo hata moja atakayesalia kwa jina la Yesu. My God, my God, my God, my God. Oh Bwana, ninakutukuza Bwana. Maadui wanapigwa, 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 wanapigwa leo. Wanapigwa, watu nisogelea. Kwa jina la Yesu, waliovaa ngozi ya kondoo, ninachana hizo ngozi zenu za kondoo. Maadui wa kuzimu, ninachana hizo ngozi zenu, ninazichana hizo ngozi zenu, ninazichana hizo ngozi zenu za kondoo, ninazichana, ninawaacha uchi, ninawaacha na aibu yenu kwa jina la Yesu. Mliojivika ngozi ya kondoo lakini mna uharibifu ndani yenu, ninachana, chana, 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 ninachana kwa jina la Yesu. Bwana awafichue, awafichue, anawafichua. Wanafichuliwa in the name of Jesus. Those who came like good people, kama ni watu wema lakini wamekuja na nia mbaya, wanafichuliwa right now. Yes, right now wanafichuliwa, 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 wanafichuliwa. Moto wa Bwana hauwezi kuacha salama, hautoacha salama kwa jina la Yesu. Maadui wa imani yako wanapigwa, wanapigwa. Maajenti wote wa giza, mashetani wote wa kuzimu wanaotumwa kuzimisha imani yako, wametumwa kuzimisha imani yako, kukuondoa katika kweli, kwa jina la Yesu ninawapiga, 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 ninawapiga kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya mwana kondoo, achilia in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya maombi haya Bwana. I glorify your mighty name, O God. Unastahili Mungu mwenye weza, Mungu mwenye nguvu, unastahili e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana, nafunga kila roho zote za malipizi na visasi, hazina mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Roho zote za giza, roho zote za malipizi, roho zote za visasi, ninazifunga, hazina mamlaka kwa damu ya Yesu. Haleluya, asante Bwana. Asante Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa ajili ya ulinzi wako Bwana. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya ulinzi wako. Asante Jehova Jireh. Asante Jehova Shama. Asante Mungu mwenye weza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mfalme wa amani, asante. Asante Mungu wangu na Baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante Jehova Jireh, asante Jehova Shama, asante Mungu mwenye weza, asante Mungu mwenye weza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nafunga kila nguvu za giza, kila roho za kuzimu hazina mamlaka, roho za malipizi na visasi hazina mamlaka. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana kwa kufuatilia programu hii, na Mungu akubariki sana, akulinde dhidi ya maadui zako wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Mchungaji mwema ni wewe Yesu, siendi kwa mwingine tena, nabaki kwako. Utanilinda, utanipigania pale ninapovamiwa, huwezi niacha. No, no. My daddy, my daddy, bolamu nayo elekeli ngaye. My daddy, my daddy, nakotika yo jamais. My daddy, my daddy, bolamu nayo elekeli ngaye. My daddy, my daddy, nakotika yo jamais. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Nakotika yo jamais. Kwesu ça va, je ne peux pas lui abandonner. Il m'a libéré, moi je ne suis plus prisonnier. Kamba zote alizikata zilizonifunga, minyororo ameikata iliyonifunga. Kwa Yesu ça va, je ne peux pas lui abandonner. Il m'a libéré, moi je ne suis plus prisonnier. Kamba zote alizikata zilizonifunga, minyororo ameikata iliyonifunga. Daudi alisema nilikuwa kijana, sasa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameaibika. Akasema tena wala watoto wake kuombaomba. Daudi alisema Bwana wetu ni mwaminifu. My daddy, my daddy, bolamu nayo elekeli ngai ye. My daddy, my daddy, nakotika yo jamais. My daddy, my daddy, bolamu nayo elekeli ngai ye. My daddy, my daddy, nakotika yo jamais. Ukimtumainia Bwana hautaaibika kamwe. Ni mchungaji mwema. Kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana wazungukavyo watu wake. Nakotika yo jamais. Kwesu ça va, je ne peux pas lui abandonner. Il m'a libéré, moi je ne suis plus prisonnier. Kamba zote alizikata zilizonifunga, minyororo ameikata iliyonifunga. Kwa Yesu ça va, je ne peux pas lui abandonner. Il m'a libéré, moi je ne suis plus prisonnier. Kamba zote alizikata zilizonifunga, minyororo ameikata iliyonifunga. Amani napata, nimuache niende wapi? Furaha napata, nimuache niende wapi? Amani napata, nimuache niende wapi? Furaha napata, nimuache niende wapi?